TBC.
Zanzibar. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ameuagiza uongozi wa shirika la bandari Zanzibar kuchukua jitihada za dharura katika kukabiliana na changamoto ya mrundikano mkubwa wa makontena ya mizigo yaliyopo katika bandari ya Malindi hivi sasa. Amesema ni vyema jitihada hizo pamoja na kufikiria hatua za kudumu za kukabiliana na tatizo hilo zikalenga pia kulitumia eneo la Bwawani kuweka makontena baada ya mwekezaji wa mradi wa Bwawani kuridhia kuruhusu kufanyika kazi hiyo katika kipindi cha miezi 6. Othman Hamisi kutoka ofisi ya makamu wa pili wa rais anafafanua zaidi.
Mnatumia na mnatafuta namna nyingine.
Balozi Seif Ali Iddi alitoa agizo hilo alipofanya ziara fupi kujionea hali halisi ya mrundikano wa makontena katika bandari kuu ya Malindi mjini Zanzibar, ambao unaendelea kuwaathiri wafanyabiashara mbalimbali pamoja na wawekezaji wa vitega uchumi wanaoamua kuweka miradi yao ya kiuchumi hapa nchini. Aliutahadharisha uongozi wa shirika la bandari Zanzibar pamoja na bodi ya shirika hilo kufahamu wazi kwamba wafanyabiashara wengi nchini wataendelea kulalamikia huduma zinazotolewa na bandari hiyo kutokana na kuchelewa kwa mizigo yao. Amesema wafanyabiashara wanaoagiza bidhaa zao nje ya nchi katika kipindi hichi wamejipangia kuiuza ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kujiandaa na sikukuu ya Idi el Fitri.
Sasa watu wana mizigo yao, wana haraka nayo, mengine ndio imekuja kwa ajili ya sikukuu, bado nyinyi mnaihold hapa. Sasa ndio tunasema hata na Zanzibar nako tulikuwa tunategemea mambo yanakwenda vizuri, kumbe nako ovyo, wanakimbia.
Balozi Seif alifahamisha kwamba msongamano uliopo kwa sasa ndani ya bandari hiyo umekuwa ukiathiri mfumo mzima wa utendaji kazi ndani ya bandari hiyo, sambamba na kuparaganya ratiba za meli zinazojipangia kuteremsha mizigo yao katika bandari hiyo. Akizungumzia udhibiti wa makontena matupu yaliyokwisha tolewa mizigo ndani ya bandari hiyo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliushauri uongozi wa bandari kuongeza kodi kwa meli zinazoamua kuweka makontena yao kwa kipindi kirefu, kitendo ambacho kinanyima nafasi ya makontena yanayohitajika kuteremshwa na meli zinazofunga gati.
Bandarini ndio store na makontena yao matupu yanakaa kwa muda usiojulikana. Sasa mnakula hasara nyingi. Na ndio hiyo congestion, upungufu wa space.
Mapema mkurugenzi wa shirika la bandari Zanzibar ndugu Abdalla Juma Abdalla amesema ufinyu wa nafasi za kuweka makontena katika eneo la bandari umechangia kufunga gati kwa meli moja ya mizigo, huku meli nyingine zikilazimika kutia nanga zikisubiri kushusha mizigo kwa kipindi kilicho nje ya ratiba ya mwenendo wa meli hizo. Ndugu Abdalla alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba baadhi ya wakati meli za kigeni zilizobeba mizigo ya wafanyabiashara wa Zanzibar kwa kuharakiza ratiba zao za kazi huamua mizigo hiyo kuiteremsha katika bandari ya Dar es Salaam. Naye kwa upande wake mwenyekiti wa bodi ya shirika la bandari Zanzibar ndugu Salmini Senga Salmini amesema serikali ya mapinduzi ya Zanzibar imetenga eneo maalum kwa ajili ya uhifadhi wa makontena matupu katika eneo la Saateni kwa lengo la kupunguza msongamano wa makontena katika eneo la bandari ya Malindi. Hata hivyo, ndugu Senga alisema kulingana na mabadiliko ya harakati za kiuchumi, hali ya barabara iliyokuwa ikitumika kupitishia magari yanayochukua makontena hayo kutoka bandarini hadi Saateni haikidhi hali halisi ya kupitisha mizigo hiyo. Watendaji wa shirika la bandari Zanzibar wana uwezo wa kuhudumia upakuzi wa makontena 2000 tu kwa siku kati ya makontena 6000 yanayohitaji kuhudumiwa kulingana na harakati za meli za mizigo zinazoingia na kutoka katika bandari ya Malindi. Nikiripoti kutoka bandarini, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili.